Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Jamani, sukari imetengeneza chai. Hayo ni mambo ya sukari. Hili ni jumba ambalo linamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya Wasafi, anaitwa Zuhura Othman. Ni binti mdogo kabisa, ila mambo yake ni mambo makubwa. Zuchu bana, hili ni jumba ambalo anakaa sasa hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost kule kwenye upande wa Insta story na kutujuza kwamba sasa anaingia nyumbani kwake, ndo sehemu ambayo Zuchu anaishi. Ila nyie, hebu litazame ile jumba kuanzia chini kwenda juu, alafu litazame kwa umakini kuanzia juu, alafu ushuke chini. Unajua kuna mahali ukiishi zile ndoto za kukimbizwa kimbizwa mara sijui na nini mara na nini kidogo zinapungua. Hakika sukari imetengeneza chai. Hongera sana Zuchu kwa kuweza kuhamia kwenye makazi yako mapya. Hatujui umehamia lini, kama ni jana, kama ni juzi, kama ni miezi miwili iliyopita hukutujuza, lakini tukupe hongera zako kwa kuweza kuhamia kwenye nyumba nzuri kama hiyo. Still up to now bado hajatujuza kama amepanga au ameinunua hiyo nyumba. Ila nyie kuinunua. Maybe ngoja niwaambie ukweli, niwaambie uhalisia. Wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania kidogo hali zao ni tete. As you know, soko limekuwa gumu, so wengine wana shift kutoka kwenye nyumba walizokuwa wanalipa pengine milioni 1, wanahamia kwenye vyumba vya 50,000 chumba kimoja na jistiri kule kwa sababu ya hali kuwa tete. Lakini huyu mtoto naona yeye wasanii wenzake wakati wanalia njaa, yeye ndo hivyo tena, anazidi kupiga hatua siku hadi siku, and right now amehamia kwenye hilo jumba la kifahari. Still up to now hatujajua linapatikana maeneo gani, ila ripota wetu anaendelea kunyapia nyapia za chini ya carpet tujue hilo jumba linapatikana maeneo gani. Ila kwa wale wakazi au watu ambao wanaijua vizuri Dar es Salaam, nyumba kama hizi mara nyingi zinapatikana maeneo ya Mbezi Beach, jijini Dar es Salaam, au Masaki kule, au Oysterbay au Posta na sehemu nyingine zile za kishuashua, basi unaweza kupata majumba kama haya yenye wasfa. Simaanishi kwamba sehemu nyingine huwezi ukakuta nyumba kama hizi, lakini sehemu nyingine kidogo inakuwa nadra. Ila nyumba kama hii ukikuta Mbezi Beach, ukikuta Masaki, ukikuta Posta au maeneo mengine yale ya kishuashua, basi huwezi ukastaajabu sana. Ila nyumba kama hii ukikuta kidogo kule kwa Mparange, lazima utastaajabu kidogo, du, hii nyumba vipi? Lakini sehemu kama hizo pia nyumba kama hizi zipo. Kwa wale ambao wanaifahamu vizuri Dar es Salaam, nyumba kama hizi zinapatikana kwenye hayo maeneo ambayo nimekutajia. Ukikuta sehemu kama Mbezi Beach huwezi ukashangaa, ni maeneo ambayo nyumba za vigogo kama hizi zinapatikana. So huenda mjengo unaweza kuwa Mbezi Beach, unaweza kuwa Masaki, unaweza kuwa Posta, unaweza kuwa sehemu yoyote ile, lakini sehemu kama Mbagala Mbagala hivi ni nadra sana kupata nyumba kama hii, lakini sasa hivi kuna nyumba zinaporomoshwa kweli kweli maeneo ya Kijichi kule Mbagala. So maeneo ya Kijichi kuna kuwa Masaki ndogo kule. Ebane, habari ambayo nilihitaji kujuza ni kwamba Zuchu amehamia kwenye hilo jumba la kifahari, na ukijaribu kuangalia mazingira inaonekana dhahiri kwamba nyumba hiyo majirani zake wote ni vigogo. So wote jamani hawaombani chumvi. Uko anapokaa Zuchu sasa hivi hakuna kuombana chumvi. Zuchu ametokea Mwananyamala, nami pia nimewahi kuishi Mwananyamala. Mwananyamala kule kidogo kuombana chumvi ni kama kote. Tena Mwananyamala kuna mahali panaitwa kwa Kopa. Pale ndo mama yake Zuchu, namzungumzia Malkia Khadija Kopa, anakaa pale na Zuchu alikuwa anakaa pale, amekulia pale, japo yeye asili yake kubwa ni kule visiwani Zanzibar. Ni mafanikio makubwa sana kwa msanii kuhamia kwenye nyumba kali kama hii, na hakika kazi ambayo Zuchu amekuwa akiifanya siku hadi siku imeonekana na matunda yake yameonekana. Unaambiwa asiyefanya kazi na asile, vitabu vya dini vinasema hivyo. Zuchu anafanya kazi kwa bidii, Sukari imekuwa hit.
Haya yote ni matokeo ya muziki wake ambao anaofanya. Kuna baadhi ya watu pengine wanaweza wakaanza kujiuliza, Zuchu jeuri hii anaitolea wapi wakati ana muda mfupi sana? Ni kweli ana muda mfupi, lakini yeye ndani ya muda mfupi huo ametengeneza fedha ya kutosha. Ukijaribu kuangalia kazi zake karibia zote ambazo amezitoa kuanzia anatambulishwa, zimekuwa zikipokelewa kwa mikono miwili kama sio mitatu na mashabiki wake, lakini funga kazi ni Sukari ambayo ameiachia akiwa yeye mwenyewe mwaka huu 2021. So kazi yake ndio kitu pekee ambacho kimemwezesha kuwa na mafanikio makubwa kama haya na kuweza kuishi kwenye nyumba nzuri kama hii. Haijalishi kama amepanga au ameinunua, ila kuinunua du ni parefu sana. Even kupanga pia lazima tumpe heshima zake, kwa sababu wasanii wengine wameshindwa kabisa kukaa kwenye nyumba kama hizi na kuamua kwenda kidogo kwenye nyumba ambazo zina uweni. Nyumba kama hii unaweza kukuta analipa milioni 2 kwa mwezi, so ukipiga kwa miezi 6 inakuwa milioni 12. Hiyo ni kwa ajili ya kodi tu, hujafanya mambo mengine. So unaweza kuona Zuchu amepiga hatua kiasi gani. Ukitaka kujua hii kitu ni ngumu, hebu jiangalie wewe unakaa kama umepanga, unakaa kwenye nyumba ya bei gani? Chumba chako hicho ambacho umekaa unalipa 20,000, 10,000 au unalipa 50,000 au 100,000 au 200,000 au laki ngapi? Ila yeye huenda hii sehemu analipa more than 2 million. So unaweza kuona muziki wake anaofanya umelipa. Nimewaambia kwamba haya ni matokeo ya namna kazi zake zinavyouzika kwenye hizi digital platforms, lakini pia amekuwa msanii ambaye akisimama jukwaani anafanya kazi iliyotukuka, anafanya kazi kubwa kweli kweli. So Zuchu jamani anakaa kwenye hilo libangalo, kwenye hilo limansion. Naomba nikuache hapa na moja kati ya kazi ambazo zimemfanya aingize fedha nyingi na kuweza kufikia hatua ya kukaa sehemu nzuri kama hiyo. Majina yangu naitwa Middlesimba.
Wangapi washawahi kukosea kwenye mapenzi? Wangapi washawahi kukosea? Kama ushawahi kumkosea mpenzi wako, mkono mmoja juu hivi. Kama kuna mpenzi wako unataka umuombe msamaha, weka mkono mmoja juu hivi. Kule kote mpaka huko kote, alafu tunaenda kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, DJ, kushoto kulia, kushoto kulia, kija. Tunaimba wote, si ndio? Twende.
Ukulini kusokwisha umeangukia roho yani dadalika kashatoka shetani nimeumbi wewe umekunja ndita nikamisi jamani ngumu safari ukakosa siti miliki gari lako nikajivika machafu nikajiona
Bado sisikii. Mindo
kweli mbaya malisi nawe.
sijasikia. Nisamee bado mpaka kule, nisamee, nisamee. Kama nikikaa nimwingie kwa staili, nimlilie semena, kasahau tishati na nashindwa, uvumilivu unashinda, kwani nikimpigia kusudi zake akipokea. Nyimbo inayofuata sasa ni ya kumkomesha kila anaye. Unasemaje? Mnataka nishuke chini?